Chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo.
Yo, what's up, my people? This is Witness Kibonge Mwepesi and you're watching
Ochunes General, Ochushegi the Digital Bushman.
Tarzan. Mimi nilikuwa nasubiria hicho.
Umekariri eh? Hamna hiyo.
Ushaniharibia pose. Yaani nilikuwa tayari ukishapiga Tarzan alafu na mimi ndo nakuja na hicho.
Unanichelewesha, unanichelewesha.
Okay. By the way, leo tunaongelea masuala ya afya ya uzazi ya mwanamke na afya ya uzazi ya mwanaume.
Bwana bwana.
Kwa hiyo najua wengi wenu mnaweza mkawa mnapata ufahamu kidogo wa gynecologist, lakini huyo mwanaume wake anaitwaje mtaalamu wenu? Ndio subirini sasa, endeleeni kuwepo.
Ana jina huyo?
Of course ana jina, endeleeni kuwepo. Kwa maana hivyo
Dokta wa magonjwa ya kina baba.
ya kina baba, of course, yeah. Lazima awe daktari
Daktari bingwa wa magonjwa ya kina baba.
bingwa magonjwa ya kina baba. Kwa hiyo kuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama.
Ya kina mama, yes.
Kwa hiyo daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama huyu anaitwa gynecologist, sawa?
Huyo namfahamu vizuri mno.
Gynecologist. Halafu kile kitendo yeye anaangalia kuna kitu kinaitwa gynecology. Kwa hiyo gynecology ndo kile kitendo ambacho anakuwa sasa yeye ndo anakifanya. Kwa mfano unaweza kusema kwamba kila kitu kiligeuka kuwa profession baada ya mtu fulani kufanya utafiti, alafu kikawa profession ambayo sasa ndo inaingiza fedha, kwa sababu hii gynecology ilianzia kwanza kwa wakunga, ambao ukiangalia tofauti yake kati ya gynecologist na mkunga ni kwamba mkunga yeye unaambiwa kama ukitaka more natural birth, kwa hiyo hauweki masindano sijui manini manini, yeye anazalisha kwa mfumo huo.
Yeah.
Lakini gynecologist ndo anakwenda sasa, yeye ndo mambo yake sasa kitaalamu.
Mbona kama unataka kunilazimishia?
Sikiliza sasa, mbona kwa hivyo basi subiri, utaendelea kuja kuuliza hilo swali, maana unajua ushajiandaa, unaona.
Naona kama
So nataka niongelee afya ya uzazi ya mwanamke, ambayo hii sasa namna ambavyo ilivyo, mara nyingi wazee wetu walikuwa wanaishi vizuri tu kipindi hicho na tiba zetu mbadala na nini na nini, unaona. Na vile vile watu wakawa wanakuja wanasema, unajua sasa hivi ukifanya yale mambo ya tiba mbadala au yale ya kawaida ya kila siku ambayo walikuwa wanafanya, maana wengine tulizaliwa nyumbani, umeelewa?
Yeah.
Lakini unaambiwa it is very risky, alafu it is very it's less risky ukimtumia mtaalam, which is pia ni ina ukweli wake.
Hasa nyinyi wa zamani.
Kila kitu kina uzuri wake, unaona. Now sasa ukiongelea masuala ya gynecology, maana yake hili linahusiana na matibabu ya wanawake, haswa yanayohusiana na masuala ya afya yao ya uzazi, ambao kwa Kigiriki sasa kwenye sayansi huko ya women ndo ilitokea basically. Sasa basi tunakuja kwa mtu ambaye anaitwa sasa gynecologist, ambaye kiukweli kabisa naweza nikasema ni katika sekta ambayo madaktari huwa wanahitajika sana, tena especially kwa kipindi hiki ambacho watu huwa wana shida mbalimbali, umeelewa? Wanahitajika sana hawa gynecologist. Now kuna vitu ambavyo yeye gynecologist anafanya, kufanya vipimo mbalimbali. Yani sio lazima uwe una shida ndio uende kwa gynecologist, hapana. Yani wewe unatakiwa uende pale kwa ajili ya ile afya yako ya uzazi, ambayo sasa ndo ataangalia system nzima ya endometriosis, infertility, kuna ovarian cyst, kuna pelvic, kama unaweza kuwa na pelvic pain, unaenda kwa gyna na ataona kwamba kuna issue gani, anaangalia kama kuna shida yoyote. Vile vile kuna vipimo muhimu kwa wanawake ambao ni pap smear test. Kuna ile routine ya kila baada ya muda fulani ambayo inaenda kuangalia traces kama unaweza ukawa una shida yoyote au viashirizi vyovyote vya kansa ya uzazi kwenye mji wa uzazi au shingo ya uzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile pia wanakuwa wana collect some cells alafu wanaenda kufanya testing. Kwa hiyo hii pia tungekuwa tunaifanya mapema, basi inamaanisha kwamba kuna matatizo mengi ya uzazi au changamoto nyingi za uzazi leo hizi zisingekuwa zinatukuta, kwa sababu
Mapema ukimaanisha nini?
ni kwamba mtoto wa kike anatakiwa walau aweze kuanza kumuona gynecologist akiwa na miaka 13 mpaka 15.
Umenielewa? Kwa hiyo unaenda kuona gynecologist.
Okay.
Kwa hiyo maana yake pia yeye anaweza akamuuliza gyna masuala ya kuhusiana na masuala ya makuzi yake, umeelewa, mwili wake, mabadiliko na vitu kama hivyo, sababu
Mtoto wa umri huo bado yuko chini ya wazazi, unamaanisha anatakiwa kupelekwa na mzazi wake.
Of course anatakiwa kupelekwa na mzazi wake. Yaani hili ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anakwenda.
Kama bado familia zetu za Kiafrika au niseme za Kibongo hatuna hata utamaduni wa kufanya check up za kawaida tu. Unategemea mzazi wa Kibongo aanze kumfanyia mtoto wake wa kike kumpeleka kwa gyna akiwa na miaka 13?
Na ndio maana Ochuness General iko hapa kwa ajili ya kuwajuza ya kwamba umuhimu wa kufanya hiyo inapaswa kuwa hivi, umeelewa?
Inapaswa kuwa.
Nakumbuka kama yule nani yule kuna yule
TI aliwahi sio aliwahi, ilitrend kwamba jamaa bwana kampeleka mwanae wa kike kumuona daktari wa yani ilionekana kama kitu cha ajabu, kumbe kwa wenzetu ni kawaida.
kumuona daktari masuala ya afya ya uzazi,
Binti wake ana miaka sijui 14 15 anampelekaga kila baada ya muda kwenda kumuona.
kampeleka Kwa watu wakabaini kwa safari hiyo ya mwisho ambayo ilienda viral.
Yeah. Mimi pia kwamba okay, unahitaji kumpeleka mtoto wako wa kike.
Yeah. So swala ni kwamba kama una uwezo wa kunipeleka kung'oa jino au kwa daktari wa meno, wa macho, wa nini, what is the difference wewe kunipeleka?
Sasa kuna kasumba moja kwa sisi wa Bongo, yani familia zetu zinaona kuanza kumchukua mtoto wako wa kike kumuhusisha na maswala ya uzazi uzazi ni kama ndo unamrelease sasa kwamba haya.
Unamrelease. No, but so kweli kwa sababu
Ndo nakwambia ni uhalisia upo kwenye jamii zetu ya kwamba kuna maongezi au kuna vitu fulani havijadiliwi kati ya mzazi na yeye, ni mwiko.
nakuelewa. Ni mwiko kuvijadili.
Yani we mzazi unabaki kuassume kwamba ajui kitu na mtoto anafikiria kwamba nikianza kunanilia hivi nitaonekana najua, nitaonekana sina adabu.
Lakini shida inakuja. Kwa hiyo inabidi akuchune.
Lakini kiuhalisia huo ndo umri wa mtoto wa kike anavunja ungo mara nyingi, miaka 13 14 hapo, na wengine wanawahi mpaka 12.
Lakini yes. So ni vizuri. Yes. Ni vizuri wakaenda kuanza kumuona gynecologist kwa sababu kuna mwingine unaweza kukuta hana shida yoyote. Kuna vipimo vingine ambavyo ni vya kawaida vile vya kila siku. Mimi navitaga vipimo shwa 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 ambavyo mtu anaweza akasema hana shida yoyote. Umeona? Kumbe mwingine anaweza akazaliwa na kilema, ameziba moja kwa moja, na ndio maana ukaja kukaa kuna vipimo vingine kama nafikiri inaitwa HCG test, kitu kama hicho, kwa ajili ya kuangalia kama mirija imeziba au ni nini.
Bwana we.
Mwingine anaziba kwenye pelvic tu pale pale. Unaona? So hii kwa kama mzazi au wazazi ni jukumu letu kuhakikisha watoto wetu wa kike kuanzia miaka 13, 15 na kuendelea waweze kufanya nini? Waweze kuwa wana Tulia sasa, waweze kuwa wanafanya nini?
Wa kiume vipi?
Waweze kuwa wanaenda kuona daktari, kwa sababu wanasema kwamba kila mwaka, yani from miaka 13, kila mwaka unatakiwa uende ukamtazame daktari. It's a routine check ya kila mwaka. Lakini unapofikisha miaka 29, maana yake kwamba unaonekana kwamba utakuwa uko vizuri, kwa unaweza ukawa unaenda kila baada ya miaka 2.
Okay.
Umeona kwamba huyu hana shida yoyote katika maeneo yake haya ya afya yake ya uzazi. Then sasa tunakwenda kwenye daktari wa magonjwa ya wanaume.
Nikate kiu kwanza, huyo jina lake kitaalam
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa maana hivyo mpaka hapa sasa tunaenda
ndo shida yenu Waswahili, inaanziaga hapo. Yaani mkionyeshwa tu kwamba nahitaji kunielekeza kakitu, mtaanza kujishaua, utajikuta wewe ndo profesa, utajikuta wewe ndo nani. Nitajie jina lake kitaalamu, usiniulize kwamba nilikuwa ninalijua au silijui.
Swala ni kwamba mimi ninaanza, yani unajua mtu wakati mwingine anaweza mtu mwingine anaweza akakukwaza wakati unaendelea kutaka kuongea point.
Najua unapoelekea, kwani mimi Waswahili sinawajua?
Kwa hiyo wewe kumbe unataka kumuona daktari bingwa wa masuala ya wanaume. Unaona bwana? Si ungekuwa
Mna shida gani?
Yeah. Sasa daktari kama ilivyo, lazima kuwe kuna GGG huko mwisho.
Of course naijua.
Now huyu anaitwa urologist.
Urologist.
Yes, anaitwa urologist. Umeelewa?
Nikikumbuka urine nitakumbuka urologist.
Yule ni kwa yule ni urologist. Huyu sasa anadili na kupima na kutibu magonjwa ya wanaume kama prostate iliyozidi, umeelewa? Kuna kidney stones, cancer ya njia ya haja ndogo, kuna magonjwa ya zinaa.
Mimi ningekuwa tu gynecologist.
Umeona? Magonjwa ya zinaa, masuala ya uzazi na masuala ya sexual dysfunction. Umeelewa? Kwamba unakuta sasa hivi pia sio wanawake tu, hata wanaume pia wanakuwaga na shida ya sexual dysfunction.
Yeah.
Sema sasa shida nyingine unakuta mtu baadaye kwenda kumuona mtaalamu, kwenda kumuona daktari. Tena mimi nafikiri nyinyi wanaume ndio mnakuwa mko kwenye a bigger risk kama mkianza tu kuingia mtaani na kuchukua mavumbi. Umeona, unachukua tu vumbi. Wewe vumbi la nini? Kama wewe daktari kwanza tuone taratibu taratibu inakuwaje. Umeona unaanza kama kushangaa kwamba
Unajua umepita kwenye mada inayohusiana na wakina mama bila madongo wala nini. Umefikia kwa wakina baba umeanza kupitisha na moto humo humo.
mimi najaribu tu kusema kwamba unajua hapo unaenda kuchukua utafuta mavumbi huko na nini?
Acha vijana wajibusti bwana.
Subiri, hamna bwana, unajibu vipi kijana mdogo?
Nyi wenyewe mshafanya game kuwa vita.
No, it's not true, kwa sababu unajua ni hivi, ni kwamba unapokuwa unaenda kumwangalia kuenda mara kwa mara kumvisit urologist kama mwanaume, maana yake inaenda kusaidia sasa yeye akakupa
Sema hawa nao majistijisti hawa wanakuaga wana bei yao.
lazima, si ndio nani sehemu nani hizo ni sehemu nyeti, umeona?
Gynecologist sijui.
Kama sehemu nyeti unafikiri watu wanaweza wakanani. Kwa hiyo watu wanakuta wanaanza kunywa madawa ovyo ovyo. Unaweza kumwambia tu bwana ile yeah.
Swali la kizushi. Mimi katika pitapita zangu sijafanikiwaga kumuona gynecologist wa kike. Yaani mimi najua wapo, ila nakutanaga, yani wote niliokutana nao ni wa kiume.
Wapo.
Na swali kuhusu hawa ma urologist, wanawake wapo?
Wako wa kike lazima watakuwepo.
Kwa hiyo ile kesi niliyoisikia juzi ya wazee wa Kitanga wamegoma kwenda hospitali kupimwa maswala ya tezi dume sijui vitu gani, kwa ajili ya madaktari wengi ni mabinti.
Hawataki hayo mambo.
Hapa mnawatafuta ubaya wazee wetu.
Sasa swala ni kwamba tunaenda sasa wazee.
Kwa mimi sina shida, yani mtoto wa kike kunipima ndo kitu nitataka.
Sio tatizo.
Ehe.
Lakini vipimo pia wamevibadilisha, sio vile.
Sio kwa ajili ya hiyo. Mzee anazungumza ya kwamba mimi nakutana na binti pale kama binti yangu nyumbani, alafu natakiwa nimfungulie mzigo.
Mtoto wa kike atakuwa ni mtoto mdogo sana. Sawa. Lakini mbona wakati wa kuoa mnaoa kama binti yenu wa nyumbani?
Ushazungumzia kuoa hivi.
Tusilete hayo mambo bana, tuendelee tu mambo mengine.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Usilinganishe mtu ambaye
Anakupima.
mnabakiaga wote na suti zenu za kuzaliwa na yule ambaye wewe peke yako ndo una kazi ya kumuonyesha suti uliozaliwa nayo.
Kwa maana hivyo wakiwa wanawake tupu watu hawapimi wala nini, wataendelea na magonjwa yao hivyo hivyo.
Eh? Hivi unatuelewa vizuri wanaume? Yaani kuna umri ukifika,
Kwamba unajua mimi nimegundua sio umri ukifika, nyinyi wanaume bwana ndo mlivyo wote, haijalishi umri. Ikija kwenye masuala
mimi nimekwambia witness, mimi kama nitakutana na daktari wa kike kwamba huyu ndio daktari wangu anatakiwa kunifanyia vipimo, mimi nitakuwa mwenye furaha,
Nakumbuka hii story, nilikuwa siku moja
ila sijui kama nitaendelea kuwa na hii roho umri ukisogea.
nilikuwa nina mzee mmoja, sijui kama nikusimulia hii story. Tulikuwa wote tumeenda, tulikuwa tuko hospitali. Yeye akawa ana shida ya nini ya mkojo, kama anatolea pembeni na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa akawa amebanwa. Tuko kwenye, unaikumbuka ile?
Yeah, uliniambia gea.
Akawa amebanwa. Sasa katika kubanwa, unaona wale manesi fresh tu wanakuja, mzee vipi, tukuletee lile poti sijui nini nini. Mzee ni mtu mzima.
Kamfedhesha.
Umeona? Mzee ni mtu mzima, alafu yupo dini, alafu anaonekana alikuwa kama amenikubali, lakini anaumwa.
Hiyo part uliiacha ya
Unaona? Anaumwa, alikuwa ananikubali, yani sio kunikubali kwamba ndio hivyo tena.
kwamba kakuelewa. Hiyo uliiacha katika story ulionisimulia.
Mzee alinielewa. Sasa shida ni kile nikiangalia hali yake ilivyo, Na amebanwa muda mrefu, yani anasikilizia niondoke ndo aende. Baadaye akang'ang'ania akasema basi kama vipi nipelekeni wapi? Nipelekeni toilet. Okay, fine. Inawezekana ikawa ni sio kwamba alikuwa amenielewa, lakini kuna swala fulani hivi la aibu linawezekana.
Okay, kuna fedhea kama mwanaume alitaka kujitutumua, yani kwamba hajajishindwa kwa kiasi hicho cha yeye kuletewa kopo la kujisaidia.
Yes. Yes. Yeah. So at the end of the day nafikiri ni ile tu ile sijui ni ego, sijui ni nini ile wanaume wanatakaga, kuna namna wanataka kuonekana kama wako perfect, which is not bad, but at the end of the day kama ni issue inahusiana na masuala ya afya, either awe mwanamke au mwanaume, urologist wa kike wa kiume, people should just
Okay, mimi kwa imani yangu jinsia yoyote tofauti ikikuhudumia huwa inakuhudumia vizuri sana. Yaani sijui iko vipi.
yeah.
Ni kama nikienda kufanya masaji alafu anifanyie mwanaume mwenzangu, hilo ni jambo halipo.
Aviendi. Unaona?
Sijui unanielewa? Yaani na wakati watoto wa kike wanapenda kama atakutana na mtoto wa kiume ambaye anafanya masaji.
Kwa hiyo sasa pia kwa ajili ya kutaka sasa hapa tunataka kumaliza umuhimu mwingine wa urologist ni kwamba huyu sasa, hii sasa sio kama vumbi, maana vumbi unakula tu hujui kitu gani kinaendelea. Ile urologist, so tulia basi.
Wewe utajuaje vitu vinaendelea?
Sasa vitu vya kuendelea ndio hivi vya muhimu ambavyo baadaye mnakuja mnalalamika. Yeye anatazama pia hata afya ya zile mbegu za mwanaume, anaangalia zile kama zipo, usafirishaji, umeelewa?
Wewe unatazama afya vipi wakati wakina Fatuma kashabeba pale, nani kule kabeba nyingine akatoa, ndo unapopimia umo, mbona ziko sawa?
Usafirishaji wingi, hakuna vitu kama ndio hiyo tunatakiwa tuende professional. Wingi wake upoje? Unajua wewe unaongea kwa sababu wewe una uhakika, lakini alafu
Okay, kiuhalisia I know kwamba tunahitaji kufanya
hizo check-ups ambazo check-ups zenyewe, kwa mfano kama wewe mtoto wa Kitanga umeanza kuzifanya ukiwa na mimi, umeona?
check-ups, lakini tuna mwenzangu
Maana nakumbuka check up ya kwanza, hebu asimulie kwanza, maana ile check up bwana
yashapita hayo.
hakuna, havijapita. Ngoja sasa niwasimulie mwenyewe. Mimi nina tabia ya kufanya check up kila mwanzo wa mwaka. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mimi na yeye sasa tukaanza mwanzo wa mwaka, mwaka 2013. Kanikuta kipindi cha mimi nataka kufanya check up, unaona? Sasa kwa sababu tayari ndo kwanza wabichi wabichi na wapya wapya, nikamwambia ndugu yangu,
Mambo ya goma jipya hayo. Unasikiliza kila kitu.
nikaambia ndugu yangu twende tukafanye check up.
Kafanye body check up, full body check up, ambie twenze tu baby.
Haina shida. Basi tumeenda kucheki. Tunaangalia kila kitu. Tumeenda kucheki na nini?
Sema kwenye kila kitu ndo hujaniambia, afu lile neno la full body check up si ndo lilonivuruga lile nacho Kiingereza.
Ukajua nini?
Mimi nikajua check up tutaenda kupima pima malaria pale, tuna check labda kisukari nini nini. Kumbe na kubwa imo.
Nimempima afu dokta akampigia simu yeye.
Kulikuwa na foleni, kwa hiyo sisi tukaamsha. Tulipoondoka doctor sasa, mnaweza mkaendelea afu mimi nitacheck na nini zikiwa tayari.
Ile ulienda gym nakumbuka.
Mimi nikaenda zangu gym bwana. Niko mazoezini. Doctor akanipigia. Akaniambia bwana, vipi naweza nikakupatia majibu? Majibu? Sasa kichwa kikaninani pale pale kwamba mbona haya majibu kama ni majibu tu ya vipimo vya kawaida, kwa nini aniandae? Ikabidi nimwambie msubiri kidogo, niko sehemu mbaya, ili nirudi nyumbani nimwambie huyu hemu mcheki dokta. Na ndo nilichofanya kiukweli.
Nimerudi, amerudi na cheki, alinitumia ile nani majibu, kwa sababu ni huwa mimi nafanya mara kwa mara, akanitumia majibu na nini, alafu kitu fulani ndo namwambia hapa hiki hakipo, kiko sawa, malaria iko sawa, VVU iko sawa. Mwamba anashtuka, kumbe nimepima na hiyo. Nikamwambia ndo maana ya full body check up. Kwa mara yake ya kwanza alipima virusi vya ukimwi akiwa na mimi, which it's
Na ndo ya mwisho.
yeah.
Najua kwamba inapaswa kupima, lakini unarudia rudia unatafuta nini?
Yeah, so
Utakipata unachokitafuta.
yeah, but it's good kila mtu kuhakikisha kwamba kiafya umekaa vizuri, na ni vizuri na ni muhimu kila mtu kuweza kuwa anapima afya yake kila baada ya muda fulani, especially every once a year, unaona.
Yeah.
Na ni vizuri katika sekta zote kwa mwanamke na mwanaume.
Utani pembeni. By the way, hiyo Hivyo vipimo ndo vilinifanya nigundue na allergies na vitu gani vitu gani vitu.
Yes.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa tu na mambo mengi mengi, alafu sijui sababu ni nini. Kwa kupitia vipimo vile vya kwanza ndo nikajuaga, kwa hiyo hiki ndo kinanileteaga ile shida, hiki ndo. Kwa hiyo ni muhimu, tukiacha utani, ni muhimu kufanyaga hivyo. Sometimes unaweza ukawa unapata mashida mengi, kumbe una
Yeah. So, my people, this is Ochness General and this is Witness Kibonge Mwepesi.
General.
Kwenye all digital platforms unanipata kama Witness Kibonge Mwepesi, Instagram witness.kibonge Mwepesi, everywhere else ni Witness Kibonge Mwepesi.
Napatikana kama Ochu Shegi kwenye kila mtandao, ni Ochu, na kama sio Shegi sio mimi huyo, temana naye.
Yeah, so hata songs zetu unazipata kwenye hizo tu kama tulivyokueleza, unajua tuna haja ya kurudia. Ochness General, mpaka next time. La.